سيد وحبيب أبا القاسم الطاهر النقي سيد العابدين والناسكين. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، وصل وسلم عليه في الآخرين. اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب البررة الكرام، ومن ثم أما بعد، الجمع الكريم. أيها السادة، أعزكم الله، سلمكم الله، وباياكم الله، وحياكم الله. بادي كل ذي بدء بسم الله أبدا. يقول تبارك اسمه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Waheshimiwa waumini, hivi punde tumemshukuru Mwenyezi Mungu, rehema na amani tumeziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunayo heshima kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta katika viwanja hivi vitukufu tukiwa na nia ya ibada ya siku ya Aljumaa. Nas'al Allah subhanahu an yataqabbala minni wa minkum salih al-a'mal. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupokelee kwa nia zetu na matendo yetu yaliyo mazuri inshallah. Waumini, leo bado tunayo Shaaban na leo ni tarehe ya 8 ya Shaaban. Kwa vyovyote itakavyokuwa, maandalizi, mapokezi ya kuipokea Ramadhan yanabidi yaongezeke na tuyaboreshe zaidi. Wa'lamu rahimakumullah, na ndugu zangu mjue ya kwamba Ash-Sha'ban safiru Ramadhan wa Sha'ban barid Ramadhan. Ramadhani ina mjumbe wake, ina posta, ina box la barua. Fashabani baridu Ramadhan, Shaabani ni posta ya Ramadhan. Hii Shaaban tulionayo leo tarehe 8 ni posta, ni sanduku la barua ambalo ujumbe na taarifa za Ramadhani tunazipata kupitia Shaaban. Ramadhani ina mambo mengi sana ambayo inatakiwa tuyajue kabla haijafika, na inatakiwa tuyafanye kabla haijafika, inatakiwa tujiepushe nayo kabla haijafika, inatakiwa tuyazoee kabla haijafika. Kwa hivyo sasa ujumbe wake inautuma kupitia Ash-Sha'ban. Kwa hiyo naomba mkumbuke na mjue ya kwamba tuko na boksi ama na posta ama na namba ambayo inapitisha jumbe za Ramadhani, nayo ni hii Shaabani, na leo ni tarehe ya 8. Sasa sijui kama wengi mmeshaona ujumbe wa Ramadhani kupitia posta hii ambayo imetangulia. Sijui wengi mmejiandaa vipi na taarifa zinazopatikana ndani ya Shaabani kuhusu Ramadhani. Wa'lamu rahimakumullah, najueni Mungu awarehemuni, anna Sha'ban safiru Ramadhan, kwamba Shaabani hii ni balozi, safiru Ramadhan, ni balozi mwakilishi, balozi mkazi wa Ramadhan. Nyie ni wengi mnafahamu kwamba katika dunia ya kidiplomasia kuna kitu kinaitwa balozi au balozi. Ni hadhi kubwa za kinchi ambazo kwa mfano sisi Tanzania tuna ubalozi wetu Kenya, tuna ubalozi wetu South Africa, tuna ubalozi wetu Brazil, tuna ubalozi wetu Japan, tuna ubalozi wetu Falme za Kiarabu, tuna ubalozi Nigeria, tuna ubalozi Msumbiji, etc. Sasa maana ya Zile balozi ni maana yake ni Tanzania imo ndani ya Msumbiji au Tanzania imo ndani ya Nigeria. Na hata wale wanaokaa kule ambao ni Watanzania wakipatwa na jambo lolote wanakimbilia kwenye nchi yao ambayo ni ubalozi wa Tanzania nchini Nigeria. Wakifika pale tayari wanakuwa ndani ya nchi, mambo yote watafanyiwa kama wananchi wa nchi hiyo husika, lakini wakiwa kwenye ubalozi kwenye nchi nyingine kabisa. Haya mnayajua sana. Sasa wanazuoni wametuambia kwamba Shaaban ni balozi wa Ramadhani. Yaani Shaabani anaiwakilisha Ramadhani. Kama ambavyo sisi tuna mabalozi wetu wanatuwakilisha huko Japan, huko Marekani, huko sijui Uswisi, huko Kongo. Kuna mtu anatuwakilisha na watu wa kule wanajisikia wakifika pale wamefika nyumbani. Ramadhani mwakilishi wake, balozi wake ni Shaaban. Kwa lugha fupi, ndugu yangu, sisi mpaka sasa kwenye hii Shaabani tarehe 8 tumo ndani ya Ramadhani kinamna namna, kimchongo mchongo. Tayari tumo kwa ndani ya mwakilishi wa Ramadhani. Kuna tabia imezoeleka na imekuwa ni kama kawaida kwamba watu wakifikiwa na Shaaban inakuwa ni kama sehemu ya kufanya maasi ya kuagana, kamuagano, maasi ya mwisho mwisho. Yaani kabisa kabisa, yani mshakuwa kama ni jambo lipo kabisa liko hivyo. Yaani mtu anaona ndo arogeroge mwisho mwishoni sasa. Apige majini watu, wasikie sana, wapige watu visoke, awapige watu mashaitani, kwamba anawahi Ramadhani itazuia asifanye mambo yake. Kupiga watu vipande wasikie sana, ama kufanya tu maasi katika utafutaji wa riziki, mtu akaiba, akafoji nyaraka, akafanya mambo ya wizi wasikie sana, akaongopa kwa kuhisi kwamba hii si Shaabani bwana, mambo haya ndani ya Ramadhani yatakuwa hayaruhusiwi. Ya laha min al-jahala, ya laha min al-jahala, ujinga wa ajabu kabisa huu, ujinga wa hovyo kabisa. Yaani mtu anaona kwamba ndani ya Shaaban kuna mambo ni ya wahi wahi kuyafanya, kwa sababu ikifika Ramadhani hayatoruhusiwa. Huu nao ni ujinga miongoni mwa ujinga wa kawaida kabisa, kwa sababu sasa tayari Ramadhani ipo. Yaani sasa hivi tayari tuna mwakilishi wa Ramadhani. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwa sasa, Ramadhani anajua, kama ni mtu, kama ni kitu, kama ni jambo gani, vyovyote utakapodhania, utakapopiga picha wewe, Ramadhani taarifa zetu zote anazijua au inazijua, kwa sababu tayari tunaishi na mwakilishi wake. Nayo ni shaka. Ndiyo maana salafuna salih, wacha Mungu wetu waliotangulia ambao tunawaiga, tunajifunza kwao. Sisi hatuna wa kuwaiga ila waliofanikiwa katika uchamungu waliotanguliwa. Taarikhi imewataja, vitabu vimewaandika, mafundisho yamezungumza. Kuna watu ambao tunajifunza kwao, sisi sio wa kwanza. Laqad kana hunaka unasun ashu fi Sha'ban qabla Ramadan. Kuna watu walikuwepo, sasa hawapo katika dunia hii, lakini na wao waliishi kwenye Shaaban kama hii. Iliwakuta Shaaban ikaandama, wakaishi. Sisi sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Sasa waliotangulia katika watu wa Mungu na watu wazuri, kanu yad'una Allah an yuballighahum Ramadan bi sittati ashhur, thumma yad'una Allah tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa an yataqabbala siyamahum wa a'malahum fi Ramadan wa ba'da Ramadan bi sittati ashhur. Ya Allah, ma laha min al-karama wa ma laha min al-'azama. Wacha Mungu walitangulia, waliokuwepo kabla yetu huko nyuma, walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe ndani ya Ramadhani miezi 6 kabla ya Ramadhani. Sio mimi leo nawaambia bado siku 22 tujiandae na Ramadhani. Wao walikuwa wanajiandaa na Ramadhani miezi 6 kabla, tayari wanaweka mambo yao sawa kabisa, ya kuacha wanaacha, Ya kutubia wanatubia, ya kujikita nayo kuyafanya wanayafanya, wanadumu kwenye sala za jamaa, wanadumu kwenye sadaqat, wanajitahidi katika kusoma Qur'an, wanajiepusha na maasi, wana hadi bila akhir mpaka mwisho wa hesabu. Waliokuwa kabla yetu sisi ndio hao tunatakiwa tusome, tuige, tujifunze kwao. Lakini walikuwa Ramadhani ikifika, yasaluna Allah an yuwafiqahum, wanamuomba Mwenyezi Mungu awajalie wafanye mambo yanayostahili kwenye Ramadhani. Kuna mambo ni yanastahili, ndiyo muwafaq na Ramadhani, wanamuomba sana Mwenyezi Mungu. Akhalafu Ramadhani ikiondoka, wanamuomba Mwenyezi Mungu awakubalie Ramadhani yao kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo kwa lugha fupi, salafu na salih, watu wakubwa waliotangulia wacha Mungu, walikuwa kwa mwaka mzima wanaishi na Ramadhani. Kwa lugha fupi, kwa sababu wanamuomba Mwenyezi Mungu Ramadhani, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Wanamuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo Ramadhani haiondoki kwenye akili zao kwa muda wa miezi 6. Akhalafu ikiondoka Ramadhani, wanamuomba Mwenyezi Mungu tukubalie Ramadhani yetu, tukubalie tuliyofanya ndani ya Ramadhani, tukubalie matendo yetu. Wanahitaji na kuikumbukia Ramadhani na waliyofanya kwa muda wa miezi 6 mingine. Hatimaye unajikuta ni mwaka mzima sasa wao na Ramadhani, Ramadhani na wao. Fakaifa nahnu ya jamaa, wa aina nahnu? Sisi vipi? Tuko wapi sisi? Leo tunaongea tarehe ya 20, manne tarehe ya 8, bado siku 22 Ramadhani. Watu hawana habari kabisa na Ramadhani. Sikwambii hii Shaabani yenyewe, hiyo Ramadhani ambayo ndio maarufu sana, watu wala hata hivi ukiwaambia bado siku 22, kuna wengine wanalaani, kuna wengine hawafurahi, wanaona kama mambo yao yanakwenda kuharibika. Watu wa muziki wale wasikia sana kwa mfano Tanzania huwa kuna mtindo ule kwamba wakati wa Ramadhani wanafunga makumbi yao ya starehe. Kwa hiyo saa hizi wanaposikia Ramadhani imebakia siku 28 wanalaani kwamba la, yani maana sasa hapa siku 22 tutakosa wateja. Na lengo la kufunga sio kwamba wanafanya kwa ajili ya uchamungu, la, wanafanya kwa sababu watakosa wateja. Hata wakipiga hiyo miziki yao ndani ya Ramadhani hawatakuwa na wateja. Kwa hivyo wamejikuta wanalazimika kufunga mipango yao na kusitisha mipango yao, si kwa sababu wanaiadhimisha Ramadhani, la la wa alfu la, ni kwa sababu wanakosa wateja wenye viwango vya kuwapa mapato ndani ya Ramadhani, kwa sababu watu wengi watashughulisha na Ramadhani. Kwa hiyo wanamuziki wa kizazi kipya, sijui wanaitwa, sijui ndio sijui singeli zimefanyaje, sijui ni mbongo nini, na hata wale watu Arabu na wale wajinga wajinga wengine wote wanaanza hizi siku ndio kama vile fungulia bwege au fungulia dogi, yani sasa ndio wanafanya kwa wingi, mara huko Arusha, mara sio Shinyanga, mara sio Songea, mara sio Zanzibar, mara yani wako busy sana, wanawahiwahi kukusanya kwa sababu wanajua ndani ya Ramadhani hawatofanya mambo hayo, na wakiyafanya hawapati watu. Kwa hiyo badala ya Ramadhani kutumika, man Shaabani kutumika kuipokea Ramadhani, inatumika kufanya zaidi mambo ya hovyo ili watu wanufaike kama mwisho mwisho kama wagana wagana. Lakini pia hata waganga wa kienyeji wa shirikina, kwa mfano, waganga wa kienyeji sio tatizo, nisitafsiriki vibaya. Mtu kuwa hili neno tunalitumia kwa lugha zetu sisi, mganga wa kienyeji, maana yake kuna mganga ambaye sio wa kienyeji, ndio tafsiri yake. Ukisikia kuna mganga wa kienyeji, maana yake kuna mganga sio wa kienyeji. Sasa hii kienyeji inayotumika hapa inatumika kwa maana ya mambo kama vile ya kutumia dawa za asili, wasikia sana na mambo ya mfano hayo. Sasa hii sio tatizo. Sisi tunazungumzia hapa waganga wa kishirikina. Waganga wa kienyeji hawana tatizo lolote. Kama wapo wanazijua dawa kwamba ukichukua dawa hii ukienda kukunywa utapona ugonjwa fulani, ukijipaka utapona ugonjwa fulani, ukichua utapona ugonjwa fulani, ukifanya hivi itakuwa hivi. Kama wapo watu wanajua dawa na wanaitwa waganga wa kienyeji, hao waendelee kufanya shughuli zao, ni halalan tayyiban. Tunazungumzia ni waganga wenye mambo ya ziada, wanaamini zaidi kwamba wana nguvu. Kuna mtu anasema kabisa, mimi shekhe, wallahi ukinichezea chezea bwana, mimi nakutanguliza, mimi sina mchezo shekhe. Maana shekhe, mimi nilisoma kwa mzee wangu, kwa marehemu shekhe, sio kwa marehemu na mimi nina vitu vya hatari sana shekhe. Nikikufanyia shekhe, wallahi utaliona la asubuhi la jioni hulioni. Hao ndio tunasema waganga wa kishirikina. Kwanza hawawezi hilo jambo, labda tuwaambie kabisa. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kumtanguliza mtu mwingine.
Hakuna wala huo ni utapeli. Hakuna uganga wote wa kuweza kumuua mtu eti kwa sababu wewe ni mtaalamu sana. Mungu hajasema hivyo wala hakubali hivyo. Ndiyo maana mtu yeyote Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Hakuna mtu anayekufa ila Mungu ametaka kwa muda wake umefika. Hakuna porojo porojo zingine. Hutokea mambo yakafanana kwa nguvu za kiibilisi, kwamba bwana amesema na imetokea hivi. Hayo ni mambo ya mfanano na mambo ya kutafuta kama kuleta shubha, lakini ala alhaqiqa ma'a bil ma'a, hakuna mtu anaweza kumuua mtu mwingine. Ndio maana kuna risasi zinapiga mtu anaishi. Hebu risasi wote tunaijua, achana na mambo ya kujificha ficha ya ushirikina. Risasi, hamjawahi kuona mtu kapigwa risasi na anaishi. Wanaitwa wenyewe miracles, sijui. Yaani muujiza unaotembea, muujiza unaoishi. Wapo wengi. Wapo wengi kabisa ndani ya nchi na nje ya nchi. Watu wanatembea na risasi miguuni, migongoni, kwenye matumbo, kwenye nini, kuonesha kwamba hakuna mtu anaweza akamuua mtu mwingine ila kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo ikitokea umemuua mtu, basi ujue ni Mungu ametaka. Umempiga risasi mtu amekufa, ni Mungu ametaka. Ila wewe utakuwa na sehemu yako ya kusababisha hilo jambo. Lakini mamlaka yako chini ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Ameweka kanuni kwamba risasi inaua, ajali mtu akipata anaweza akafa, lakini wengine wakapona, mtu anaweza. Kwa hiyo kuna watu wanaamua kuwaingiza watu kwenye kapu la ujinga kwamba yeye anaweza akafanya mambo ya kimungu. Sasa hao wote tunawazungumzia ndani ya Shaabani hii ndio wako bize na wanakusudia kufunga vilinge, eti ikifika sijui tarehe 28 Shaaban, tarehe 25 Shaaban, anakuambia ukimpigia simu, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi hali? Sasa shekhe, babu, mtaalamu, nilikuwa naulizia hivi sasa hivi bado huduma unaendelea kutoa? Unajua bwana, kwa siku hizi utakuwa umechelewa kwa sababu tunajua kuna Ramadhani hapa mbele. Mambo yetu haya kidogo tunafunga, wale majini wanarudi Maka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapi majini wanarudi Maka gani wewe? Wewe babu wewe, acha utapeli shekhe, acha uongo, acha dhulma. Majini umerudi Maka ipi? Majini gani wamekwambia? Sisi tunajua ndani ya Ramadhani ikiingia wasufidati ash-shayatin. Hadithi ya Mtume inasema Ramadhani ikiandama tu mashetani wote wanafungwa gerezani. Hii hadithi maarufu. Wa ghuliqat al-abwabu niran man ayuha, inafungwa milango ya moto. Watuftahu abwabu jinan, inafunguliwa milango ya peponi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jini kurudi Maka hapa shekhe. Wewe mambo yako ya kishaitani shekhe wangu ni kwamba ni Ramadhani na nguvu yake ya kinamna, vitu vile kama vikishindikana kufanyika, kwa sababu Mungu anasema, Mtume anasema mashaitani wamefungwa, hawana mbinu tena, hawana ujanja wa kuweza kufanya manuvanuva yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu huo mwezi ni mwezi maalum, anataka waja wake wachache sana watakaokuwa hawataki wenyewe kupata rehema zake, lakini wote Mwenyezi Mungu anawatakia kheri. Kwa hiyo Waislamu waumini wenzangu, leo ni tarehe ya 8 ya Shaaban, mjue tumo ndani ya sehemu ya Ramadhani, kwa sababu tumo ndani ya posta ama ndani ya ubalozi wa Ramadhani. Fausikum bitaqwa Allahi subhana, na kuhusieni mche Mwenyezi Mungu. Rudini kwa Mwenyezi Mungu, siku hizi ni chache sana zilizobakia. Ayama ma'duda, ma'duda bi sur'a al-inqida, yani ni siku chache sana zinakwenda kwa kasi Ramadhani. Kesho kutwa tutaandama, bado Ijumaa mbili tu insha Allah, Ijumaa mbili au tatu tutakuwa na Ramadhani. Kwa hivyo hakuna haja tena ya kusema naaga maasi, sijui ninafanya kitu gani mwisho mwisho, sijui niende kwa mtaalamu gani akamalizia kwa sababu Ramadhani itashindikana, sijui nifanye fojari gani ndani ya Ramadhani haitowezekana, sijui ni. Na wale wote ambao wako bize na kufunga ndoa wasivunjwe moyo. Kuna watu wanaovunja watu moyo, ndoa hizo za Ramadhani hizo ndoa za uji, wanafunga ndoa za uji kwa ajili ya kwenda mtu akapikiwe uji. Yaani mtu ukitaka kufanya khair, watu wanakuja kukutia moyo, kukuvunja moyo, kukucheka, kukusimanga na mambo ya hayo. Hapana, watu wote ambao wanafanya tauba, wote wanaofanya tauba ila Allah, wanafanya kuacha maasi kwa ajili ya Mungu, wapewe mkono, Watiwe nguvu, wapongezwe. Kama kuna mtu yoyote unajua rafiki yako anaishi na kimada, kamnasihi afunge ndoa. Na kama unaweza kuchangia, changia kabisa, hakikisha anapata ndoa hata kwa gharama ndogo sana. Kama ni mzazi, waite watoto wako wafungishe ndoa kwa gharama ndogo sana. Mahari ya yule binti aseme mwenyewe ndogo sana, wewe useme ijabu na kabuli. Kama ni rafiki yako, kama ni mpangaji mwenzio, kama ni mfanyakazi mwenzio, kama ni schoolmate, sio ni school nini, yoyote itakavyokuwa, kama una muda, una nafasi ya kumfikia, mwambie, usimvunje moyo. Asikwambie mtu alaykum sheikh, nataka niota. Unaona sababu sikia kwa Ramadhani, wewe bana ha. Yaani anaoa kwa sababu sikia Ramadhani, anaoa kwa sababu anataka atubie, aingie ndani ya Ramadhani akiwa msafi. Na ndio Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametufundisha kwamba tuingie ndani ya Ramadhani tukiwa na sifa ile ambayo Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani upate sifa ya kuitwa na Mungu kwamba ewe uliamini, ewe mwenye imani ya ukweli, ewe msafi, ewe ulitubia, sasa umefikia viwango vya kutekeleza ibada yangu ya saumu ya Ramadhani. Na hii ibada ukiifanya sio wewe, kuna watu walishafanya kabla yako na walifanya na wewe unafanya. Lengo wote muwe wacha Mungu, mstahiki malipo ya kicha Mungu. Kwa hiyo mtu jamani, tutiane nguvu na tusirudishane nyuma, tusibezane wala tusichekane. Yaqul tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani iyyakum bil ayati adh-dhikr al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa a'lam anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalu minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wa itba'ahum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ahbab ahbab akhwanna, waheshimiwa waumini, hutuba ya kwanza ilikuwa inatukumbusha jambo muhimu, nalo ni kuongeza umakini, kwa sababu tumo sehemu ya Ramadhan, kwa sababu Shaabani ni balozi wa Ramadhani. Hapo ndio usiende kwenye maneno mengi, chukua tu hapo. Tayari tupo sehemu miongoni mwa sehemu za Ramadhani, kwa sababu Shaabani ni balozi wa Ramadhani, ni mwakilishi wa Ramadhani. Yanayofanyika sasa ndani ya Shaabani yanaonekana na kujulikana ndani ya Ramadhani inayokuja. Waheshimiwa waumini, Ramadhan man Shaaban ina matukio ambayo ni vizuri kukumbushana. Siku 8 kutoka leo, yani Alhamisi jioni kuamkia Aljumaa ijayo, kwa vyanzo mbalimbali, wa mimma saha min ulama al-akilla, na yaliyopokelewa na yakakubalika kutoka kwa wataalamu wa dini, na wao wamepokea kwa masahaba na masahaba wamepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku 7 ama 8 kutoka leo, kwa maana siku ya Alhamisi ijayo ambayo itakuwa ni siku ya 7 kutoka leo, itakuwa jioni yake, magharibi yake itakuwa ni Lailatun Nisfu min Shaaban, itakuwa ni siku ya nusu ya usiku wa Shaaban. Yani Shaaban ina mchana wake na ina usiku wake. Kwa hiyo usiku wa nusu wa siku ya 15 utakuwa ni siku ya Alhamisi baada ya magharibi mpaka alfajiri ya siku ya Ijumaa. Hiyo siku hiyo, yani hiyo siku itakuwa ni Ijumaa imeingia usiku, halafu tunamkia Ijumaa tarehe 26 ambayo tarehe 25 mchana ndio tutakuwa tunaingia katika wakati na katika nyakati kama hizo, Alhamisi kwa maana Jumatano kuamkia Alhamisi itakuwa ni siku ya tarehe 15. Sasa miaka yote kwenye mimbari yetu hii tumekuwa tukiwakumbusha umuhimu wa usiku huo, na kwa mara nyingine tena mwaka huu tunachukua fursa hii katika mimbari hii tukufu, katika hotuba yetu hii ya mwisho, kwamba mabwana, mna fursa nyingine, mna nafasi tena ya kukata rufaa baadhi ya mambo yenu mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid. Fiha yufraq kulla amrin hakim, ndani ya usiku huo ndiyo mambo yote ya mwanadamu yanapangwa. La shakka ma'a bil ma'a, hii haina wasiwasi kabisa. Ndivyo tulivyofundishwa na ndivyo ilivyo, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema hivyo, idha kana lailatan nisfu min sha'bani ittala'a Allahu ala ibadi, ikifika nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban, nusu ya mwezi wa Shaaban usiku wake, Mungu huwa yanzilullah, Mwenyezi Mungu anashuka ila samai dunia, mpaka kwenye mbingu ya dunia. Nuzulu yaliqu bijalali, kushuka tunatumia tu hili neno, lakini ni mtindo ambao Mungu anajua mwenyewe, sio ushukaji kama wa kuwekewa ngazi au sio kuporomoka ama sio kuja na lifti. La, tunatumia neno tu kushuka kwa lugha yetu finyu. Ni ushukaji, ni namna ambayo Mungu anajua mwenyewe kwa utukufu wake na kwa namna yake. Kisha anasema fahal min mustarzuq faarzuq, fahal min mustaghfir faaghfir lah, fahal min sa'il fa'utiya, fahal min kadha, fahal min kadha, fahal min kadha, hatta tatlu'u al-fajr min maghribiha, amma hatta tatlu'u al-fajr. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anawauliza waja wake usiku ule, jamani, kuna yeyote ambaye anaomba nimuongezee riziki? Kuna yoyote anaomba nimsamehe madhambi yake? Kuna yoyote ambaye ana jambo lake anaomba Mungu nimpe? Kuna mtu, nani? Hiyo nidaa, wito huo, tangazo hilo linaendelea mpaka alfajiri inachomoza, mpaka alfajiri kwa maana ya saa 11 labda na dakika kadhaa. Kwa hiyo kunakuwa na saa kadhaa pale, saa kama 4-5 ambazo Mwenyezi Mungu anawauliza waja wake kwa mwaka mzima unaokuja, mnataka nini? Sasa tunawakumbusha mabwana, kweli mko bize, kweli mna ratiba zenu, kweli mna mambo yenu, mmechoka sijui nini na ghasia, lakini ala msisahau usiku huo kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima ufunge siku inayofuatia, wala sio lazima labda usimame sana usiku huo, lakini tumia sehemu ya usiku huo wala uko uchache kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid, kwa sababu kitaalamu ndiyo siku ambayo bajeti za dunia zinapangwa kwa Mungu. Achana na bajeti zinapopangwa hapo Dodoma, zinapangwa kwa mabunge gani duniani kwa hapana. Hizo ni bajeti za maendesho ya nchi. Bajeti za kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu anaziruhusu rasmi zianze kutumika kuanzia usiku huo. Fiha yufraqu amrun hakim. Kwa hiyo kwa mtu mwenye shida ya mke, mwenye shida ya mume, mwenye shida ya mtoto, mwenye shida ya maisha, mwenye shida ya maradhi, mwenye shida ya kupendwa, mwenye shida ya kupanda cheo, mwenye shida ya ajira, mwenye shida, yoyote, mwenye shida mpaka ya kwenda haji, ya kufutiwa dhambi, ya kuingia peponi, mtu yoyote mwenye jambo lake aorodheshe mambo yake baada salati al-fajr, maana baada salati al-maghribi, umwambie peke yako, kaa pembeni pale, mwambie Mwenyezi Mungu, mwaka huu utakuwa ni mwaka abshir, abshir. Nakupa taarifa njema kabisa kwamba kwa mara nyingine tena na wewe unakwenda kuwa mtu, na wewe unakwenda kusikilizwa, na wewe unakwenda kutatuliwa matatizo yako. Hivyo unavyojiona shekhe wangu, wala hakuna haja ya kuomba dua kwa Kiarabu wala si kwa Kinyamwezi wala kwa lugha gani. Omba kwa lugha unayoijua.
Omba kwa Kiswahili, hata kama ni bubu sijui au ni nani, piga zako zile zile. Piga, Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anajua, tabaraka ismuhul majid. Tia mambo yako ya moyoni, ya kwenye moyo, Mwenyezi Mungu anayajua na atakusikiliza. Hata usipofanya ishara, hata usipofanya hivi sijui hivi nini, hata usipofanya hayo, Mungu ya'lam ma fil qulub. Al-imanu fil qalb wal kufru fil qalb wala ya'lam ma fil qulub illa 'allamul ghuyub. Imani na nia ya mtu ipo moyoni. Unanuia jema, unanuia baya, yote yako kwenye siri yako mwenyewe moyoni. Na hakuna thumma hakuna anayoyajua yaliyomo moyoni kwa mtu yoyote, awe mganga, awe kuhani gani, liwe jini, liwe sheitani, liwe zegani, hakuna anayoyajua yaliyomo kwenye kifua cha mtu, kwenye moyo wa mtu, kwenye fikra za mtu, illa allamul ghuyub, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo kaa siku yako hiyo, mwambie Mwenyezi Mungu, Mungu anajua unataka nini moyoni mwako, lakini kwa kukaa, sio kwa kujifanya uko busy mpaka usiku na ni kweli kuna Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok, wale X, Twitter, wa YouTube. Ukikaa huko usiku kucha una chati kwenye magrupu yote ya Chadema, ya CCM, ya ACT, ya nyumbani kwenu, ya kabila, umekaa muda, Mungu atakusikiza kwa lipi bwana? Atajalia utaungwa kwenye makundi mengi mwaka ujao inshallah. Si ndio uko busy na mambo ya makundi Sheikh, groups kwenye WhatsApp. Utaungwa sana Sheikh wangu, makundi yote ya uza tumbaku, ya wauza unga gani, sijui ya walevi, ya riba. Utaungwa kwa sababu umekutwa kwenye usiku ule uko busy na hayo. Sasa mimi nakuhusia wewe ukutwe busy ukimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, mwaka uliotangulia nimekutwa na kadha na kadha na kadha, naomba Mwenyezi Mungu kuanzia leo na kuendelea unipe kadha kadha kadha. Nimekutwa na haya na haya, niepushe na haya na haya. Nimeumwa hivi na hivi, niponeshe, nipe afya. Mwambie Mwenyezi Mungu. Kila mtu amwambie jambo lake. Pamoja kwamba kuna dua imekuja maarufu zaidi, lakini sio kwamba ndio hiyo hiyo. Ya dhal manna wala yumanna alayhi, ya dha tawli wal in'am, ya jari almustajirin. Inaenda mpaka nasema Allahumma rabbi in kunta katabtani shaqiyan au mahruman au muqtarran fi rizqi famuh Allahumma waktubni min as-su'ada wa min al-marzuqin wa min al-maqbulin wa li'annaka qulta wa qawluka al-haqq yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Ni dua nzuri pia, hata ukisoma na haina tatizo. Dua hii inasema, ewe Mwenyezi Mungu, ukiwa mimi mja wako fulani bin fulani umeniandika katika daftari la watu wabaya, watu ambao mambo yao yanaenda hovyo, watu ambao wanachukiwa, watu ambao riziki zao zitakuwa ngumu, watu ambao umefukuzwa katika huruma zako. Kama umeandika hivyo kwa leo, Mwenyezi Mungu nakuomba unibadilishe mwaka unaokuja niwe miongoni mwa watu wema, watu wenye kupata riziki kwa wepesi, watu wenye kupendwa, watu wenye kuwa ndani ya huruma zako. Na wewe umesema Mwenyezi Mungu katika kitabu chako kitukufu, na wewe ni mkweli sana Mwenyezi Mungu. Umesemaje? Yamhu Allah ma yasha, Mungu anafuta alitakalo, wa yuthbit, na analiacha analolitaka, wa indahu ummul kitab. Na Mwenyezi Mungu kumbukumbu zote za vitu na watu na mambo yote ya dunia yeye ndiyo anayoyamiliki. Kitabu mama kipo katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu tabaraka wasmahu majid. Kwa hiyo mabwana, nilikuwa nawakumbusha hili tukio ni zuri sana likitumika vizuri kwa maombi na kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wasmahu majid. Nayo ni siku kadhaa kutoka leo. Kila mtu aweke fikra zake, aweke ratiba zake vizuri siku hiyo, angalau kama amekuwa ni mchovu sana siku nyingine, hiyo siku imkute na yeye ni miongoni mwa watu ambao wametuliza. Hata kama mkiwa msikiti mzima mmejaa kama hivi kwamba mbona leo mko watu wengi sana, basi itakuwa ni sawa tu. Kila mtu akae peke yake, baada al-maghrib, baada salati al-maghrib, amuombe Mwenyezi Mungu. Hizi channel, hizi password tunazitoa mara nyingi kwa sababu tunajua watu tunapitia matatizo mengi sana. Tunaliwa fedha sana. Tunaliwa fedha.
Kuna watu hawana watoto, wameshaliwa fedha, wamelishwa mpaka mavi kwa ajili tu mtu apate mtoto. Shekhe, ya nini yote hayo? Njoo muombe, njoo muombe Mwenyezi Mungu. Lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Mungu ndio anamiliki dunia na vilivyomo. Anampa watoto wa kike anempenda, anampa watoto wa kiume anempenda, anamchanganyia watoto wa kiume na wa kike anempenda, na humfanya tasa anamtaka. Kuna watu, juzi nimekutana na dada mmoja pahala, alikuwa jirani yangu, nilipanga naye nyumba miaka kama 15 iliyopita au 20 iliyopita. Tulipanga nyumba moja. Sasa nimefika pahala nanunua kina tikiti maji hawa wasikia sana na kina nani hawa, kina parachichi al-khasri. Sasa nilikuwa nachagua chagua pale, namuona anageuka hivi pembeni pale, amevaa msalaba mkubwa sana. Nikashangaa, nikataka kusita, lakini nikasema hapana, nitaenda najilaumu. Nikamwambia, hapana, hivi wewe kumbe wakati tunakaa ile nyumba moja yote tumepanga, kumbe ulikuwa Mkristo sasa tayari? Akasema hapana, mimi nilikuwa Muislamu. Ehe. Mimi nilipata matatizo, changamoto ya mtoto. Nimekaa kwenye ndoa yangu muda mrefu bila mtoto na mume wangu na nini. Kwa hivyo nikawa nimeamua tu niwe sasa kwenye imani hii. Aha, muda gani? Sasa hivi na mwaka kama wa 7. Una miaka 7 tayari? Vipi wewe huko mabaha? Bado sijapata, lakini naendelea nayo. Nikamwambia sawa kabisa, hujafanya kosa, umefanya maamuzi yako, lakini hiyo ndio hali inayokuta watu. Mtu anapopata matatizo anaweza akavamia mambo mpaka akawa watu mnamshangaa. Anaweza akala mavi, shekhe wangu mtu. Mtu anaweza akawa. Sasa mimi nataka niwafundishe sasa leo, natoa faida moja tu kwa watu wote ambao wanasumbuka na kupata watoto, hata kama yeye ni rafiki zenu, ni wazazi wenu, sijui ni jamaa zenu, majirani na nini. Mimi natoa dawa ya jumla hiyo, shekhe, mtoto panga pangua. Au utatoa siku nyingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.